Sio pengine imeandaliwa mziki hapa, ndio maana unakuta kwamba na injili mfano kama hizi ambazo zinatoa watu mahali wamehifadhiwa ni injili zenye vita sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni injili zinazobariki na kuondoa watu mahali walipowekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii injili ni injili unayoiomba na Mungu anajibu direct. Wachawi wako utawashinda utakapotambua kwamba pona yangu ni kwa Yesu. Haleluya. Utawashinda ukishatambua kwamba pona yangu mimi ni wapi. Tusifanye Mungu anakuwa ni extra. Nimekosa basi la kampuni A, acha niende C. Amua muoneshe niko serious. Hana aliamua kukaa madhabahuni serious kwamba siondoki. Yakobo akasema siondoki. Je, alipata au alikosa? Mwangalie mwenzako mwambie amua. Mwambie kuwa serious. Ukianza kuwa serious na ibada, mimi nakwambia Mungu anaweza kukutendea miujiza automatic. Piga Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunapambana vizuri na Mungu ni mwaminifu, anatuimarisha. Piga Bwana makofi zaidi. Tunaona kushughulikia kitu kinachoitwa uchawi wa kuhifadhiwa. Uchawi kufanyaje? Mwangalie mwenzako mwambie uchawi wa kuhifadhiwa. Muulize mwambie uko wapi? Uko kijiji gani? Nyota yako ipo sehemu gani? Mtume mimi niko vizuri mbona? Huoni nimekula hizo fesi hapa na gauni langu nikitembea mimi nimenenepa mtumishi. Wewe huoni? Mimi sijafika mahali popote. Mimi tena tuheshimiane mtumishi. Hao ni wapendwa wa 2026. Lakini ipo roho au tabia zinaweza zikafichwa kesho yako, baadaye yako. Yaani nakueleza na leo nataka yale majina ambapo wamekuja na majina. Majina ya wachawi, matabia, roho zilizozipenda. Nyosha mkono wako juu. Tulisema unakuja na majina yako. Kwa hiyo anaanza kuandaa, mtume mimi na pamoja mchawi, orodhesha magonjwa hii na hii, mtume nakuwa hivi, unaandika. Tukiingia kwenye maombi hapa tunawasha hapo nje moto na tunachoma huku, tunafanya maombi na kumwambia Mungu sasa ya tosha. Mwangalie mwenzako mwambie uchawi wa kuhifadhiwa. Kuhifadhiwa, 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 kuhifadhiwa ina maana gani? Mama Davis, kuhifadhiwa ina maana gani? Kuwekwa mahali. Nyoa na sifa. Kuhifadhiwa ni nini? Chukua hii, kahifadhi, kaeke mahali. Ana maana gani? Ukafiche. Watu wengi leo wanatembea lakini wamefichwa. Muulize mwenzako mwambie umefichwa wapi? Unaweza leo ukawa mjini lakini kiroho wapi? Kijijini kule, kwa shambani kule unakimbizana na mwenye mashamba ya mpunga. Ndio maana mara nyingi unaota huko kwenu. Mara nyingi unaota unaenda unafanya vitu vya huko nje ya huko, na maana nafsi yako haiko mahali ulipo. Sema kwa jina la Yesu, leo lazima nirudi mjini. Sema lazima nirudi wapi? Mjini. Tuanze na Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Karibu pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Na giza, sema giza lilikuwa juu wakati wa mwanzo. Giza lilikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Bwana akasema iwe nuru, ina maana maji yalifunikwa na giza. That is why inasema uchawi wa kufichwa, wa kuhifadhiwa. Ina maana juu giza ndo limekaa. Watu wengi leo wanatembea lakini giza limekaa mbele yao.
Giza la ushirikina, giza uchawi, giza magonjwa, giza umasikini, giza ufukara, giza kutokumtaka Mungu. Sema kwa jina la Yesu, giza iliyokaa mbele yako, sema ninakuondoa kwa jina la Yesu, sema ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Akasema Bwana akasema iwe nuru. Iwe nini? Iwe nuru. Na leo nataka ukitoka hapa, ukitembea uko peke yako, giza limeondoka, magonjwa yameondoka, uchovu umeondoka, kwa sababu nuru inatembea na wewe. Alafu Jesus, pige Bwana makofi zaidi. Na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso, ina maana imekaa front.
Hapa
Bwana akasema akasema mstari wa
mstari wa 3.
ndio.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru. Nikutamkie biashara yako, giza itoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema wewe giza, sema wewe giza, unayetembea na mimi, unayetembea na biashara yangu, unayetembea na watoto wangu, sema pawe nuru. Bwana akasema, Mungu mwenyewe ameshtua, hapana, yani sometimes jizungumzie nuru kwenye maisha yako. Tamkia hawa watoto ni nuru. Hawa watoto hawako gizani. Watu wamefungwa kwenye mashimo, hawamtaki Mungu. Watu wamefungwa makaburini, wamehifadhiwa, wanaishi lakini si wao, si original. Anayetembea ni kopi kopi kopi, anaishi, anaenda anaenda, sio yeye. Yeye original yupo kijijini, yeye original kuna mahali amehifadhiwa, yeye original haonekani, na mtu kopi ataonekana? Huwezi kuonekana. Ndio maana sasa tunachukua udongo, tunachukua vazi lake, tunaenda tunaficha mahali, unakuwa umewekwa. Kwa mtu ana switch kwa habari ya ugonjwa, mtu ana switch kwa habari anachokitaka kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mahali popote waliponihifadhi, mahali popote waliponiweka, sema ninatoka kwa jina la Yesu, sema ninatoka kwa jina la Yesu, sema wewe roho uliponihifadhi, uliponiweka, sema ninakimbia, ulipohifadhi watoto wangu, ulipohifadhi ndoa yangu, ulipohifadhi michi yangu, sema ninakimbia. Mwangalie mwenzako, mwambie ni original fake. Original napenda ibada. Original habari ya utoaji akasiriki, akunji sura. Original habari ya kusifu na kuabudu, huyo mtu hajafungwa. Original turudia bila kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Original anamtetea mtume wake kwamba wewe sio hivyo, ni hivi. Anapambana kwa sababu gani? Tayari ameshafunguliwa. Sema lazima nirejeshwe. Ndio maana unakuta mtu anapiga piga ibada anapita. Baada ya muda unamuona tena huyu. Nini? Hawa watu wamehifadhiwa, hawa watu wametekwa, wamezuiliwa mwendelezo na kazi ya Mungu. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema ninatoka huko. Sema Bwana Yesu, popote pale waliponihifadhi, ninarejea sasa, ninarejea sasa, ninarejea sasa. Walipohifadhi uchumi wako, walipohifadhi kibali chako, walipohifadhi nuru yako, sema mimi ni nuru ya mataifa, mimi ni mfanyabiashara wa mataifa, watoto wangu ni wa mataifa. Kuna watu wamefungiwa eneo moja, wako pale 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 pale, yaani wamepale pale, wamehifadhiwa. Sema nimerejea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akasema iwe nuru. Na lazima tumtake Bwana aondoe giza kwenye maisha yetu. Nafikiri unaweza kusema mtakeni Bwana na nguvu, mtafuteni uso wake siku zote. Sio siku moja, mtafuteni uso wake siku zote. Leo wanaokuwazia mabaya au wanaotafakari mabaya machungu juu yako, wewe unafikiri kwamba wanapenda kuona unatafuta Mungu, unaenda kanisani, wanataka kusikia habari mbaya, umelazwa, hauko nyumbani, umeshindwa kufanya chochote, wasikie habari mbaya, maana ndio matamanio yao. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, yeyote aliyonihifadhi, aliyochukua mavazi yangu au nyota yangu akaenda akazika mahali, sema ninakuwa moto. Unaweza ukachukua daftari yako, unaweza ukachukua chenji umempa tu hela ameshikilia, kala nayo mbele.
Ukashangaa, mbona mimi siku hizi biashara yangu imekwaje? Mbona mimi siku hizi watoto wangu wanielewi? Mbona mimi wako watu nyota yako inaposhine wanashambulia, wanaitia giza. Na lazima tupambane na hiyo roho ya giza inayopambana usiku na mchana kwamba hakuna kwenda. Kitakachowachosha ni maombi yako. Usipoomba wao wenyewe watakuchosha. Lazima uombe. Na sio mtu mmoja anaomba, hapana, wote tunaomba kwa pamoja kumwambia Bwana, tuondoe kwenye giza la umaskini, tuondoe kwenye giza. Naam, asema hivi, neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Wewe hapo, wewe unatakiwa uziinue kabila zako. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unatakiwa uziinue watu wa nyumbani kwako. Wewe kusimama na kuomba na kumwambia Bwana tena miujiza, Bwana tena maajabu, popote walipofichwa wateja wangu, popote walipofichwa watu wangu, popote walipowekwa, ili kuwarejesha watu waliohifadhiwa. Mwangalie mwenzako, mwambie umehifadhiwa wapi? Wewe unakuta mtu anatembea njiani, network imekata, anaenda yeye kama anarudi, ajua anakoelekea. Ni mwendo wa ulevi, pombe, nini, chafu tu anafanya. Kwa nini? Amefungwa nafsi yake. Hadi ibada naacha. Roho inambia good, good, safi, safi, safi. Na ukiona ile roho imekushika kabisa kwamba hata kanisa hutaki tena, my friend, unajua unaelekea kwenye shimo. Unaelekea wapi? Kwenye shimo. Bora upambane hata kwa kuchelewa, unamkimbilia kwa kuchelewa, Mungu anaangalia nia yako. Zaidi ya hayo, nitakutoa wewe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia, upate kuwa wokovu. Ina maana wewe ukisimama unakuwa wokovu kwenye familia ya baba yako, inakuwa wokovu mahali unaishi, kwamba huyu mtu anaombea, huyu mtu anabariki, huyu mtu umekuwa wokovu kwenye ile jamii. Sema Bwana Yesu, inua maisha yangu, nifanye kuwa nuru, nifanye kuwa nuru. Nimechoka kuwa gizani, nimechoka kuwa gizani, nimechoka kuwa gizani. Sema nifanye kuwa nuru. Mtu aliyopigwa giza haonekani. Nimekuambia mwanzoni, unakuwa umefunikwa, hauoni, unatembea, anayetembea amekaa mbele yako. Kwa hiyo anakuwa yeye anasema utabarikiwa uingiapo utokapo. Unakuwa umelaaniwa uingiapo, umelaaniwa ufanyaje utokapo. Hakuna unachokifanya kikafanikiwa. Kwa sababu gani? Giza anatembea nalo. Sema leo lazima nitoke huko. Sema ninatoka huko. Sema ninatoka huko dakika moja. Sema ninatoka mahali ameniweka, inatoka mahali amenihifadhi. Mimi sio msukule wa mtu, mimi sio msukule wa mtu, mimi sio msukule wa mtu, mimi sio mtumwa wa mtu, mimi sio yoyote aliyonikamata. Naanza kuwaka moto, naanza kuwaka moto, naanza kuwaka moto. Sema kwa jina la Yesu, roho yangu ya ibada irejeshwe. Sema irejeshwe ile roho ya ibada, ile roho ya maombi, ile roho ya ibada, ile roho ya maombi, ile roho ya ibada. Sema rejesha. Suleimani amefunguliwa yeye, akamwambia Bwana, akasema kwa sababu hujaomba kwamba watu wako wauawe, basi nitakufanya kuwa tajiri kuliko mtu awaye yote duniani, kwa sababu hukutaka roho za adui zako. Mtu aliyofungwa, cha kwanza nataka wale maadui zangu wote wote nili nao wote zimeshakuwa tayari mfalme. Malipizi, kufungwa. Mathayo sura 5. Mathayo sura 5. Sema uchawi wa kuhifadhiwa. Sema ninatoka huko. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichoibiwa kwenye maisha yangu, moyo wangu wa ibada, moyo wa upendo, moyo wa ukarimu. Kuna watu ukarimu umeshaibiwaga. Mimi sitoi sadaka, mtume ni tajiri. Mimi sichangi chochote, sitaki. Sio yeye anaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Sio yeye anaongea. Wewe kabisa, wewe kuna ukubwa wako, unapata hela, unakula yote. Hata 100 madhabahuni hutaki kutoa. Usemi mtume, una 20,000 fungu langu la 10 ili hapa. Mtume hebu wekeni umeme kama jana nimekuta umeme hamna hapa, nikanunua 20,000 nikaweka. Mama akatuliza njiani, hebu umekumbuka umeniambia saa mingi sana maana iko rohoni mwangu hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoleta sio baraka ni chipsi. Nimeshatoka huko. Sasa mtu aliyofungwa akiwaza hii anawaza, hapana, naomba elfu hapo jamani, elfu. Naomba elfu bana, naomba elfu. Naomba elfu bana. Mimi sina kitu. Ah, 20,000 mimi na maisha yangu. My friend, ukijihurumia utoke hapo. Mimi nilikuwa nafanya kazi nalipo 60,000. Nikijihurumia, mama mmoja anakaa kanisani naona anasema mimi natoa shilingi 500,000 nitafanya hivi. Namwangalia yule mama hivi. Mwingine mimi natoa shilingi 400,000. Mwingine mimi naambia mama, hivi unapataje nguvu ya kufanya hivi? Wewe baraka acha. Leo mtu hapa ametolewa wala mimi hata usiambie chochote. Nikasema moja na mimi nianze kumuiga. Wanataka laki laki. Mimi leo na 50,000 baba, nitaingia nitamalizia. Taratibu nikaanza kuwa ile roho. Siku naitoa kazi ya maana. Sasa wewe kaa hapo jihurumie, sema sitoi. Naomba chenji elfu elfu hapo. Naomba elfu elfu. Naomba elfu elfu. Elfu elfu, naomba elfu. Wewe injili. Injili ni gharama. Kuwa sehemu ya ule mtu. We ni mtumishi, ni mwimbaji, ni mwombaji. Sikia mama akiwa anahubiri asubuhi, unakuwa part ile. Tena mimi karibu na ule baba kiroho, sitaki naye mazoea. Tena ndo unamsupport. Mafuta gari hana, nitaenda, nitaingia sheli, nitaweka 50,000, ubarikiwe sana mwanangu. Mungu akupe kuliko mimi. Nitatoka pale, kuna suti nitanunua, nitamleta. Wanajua hao tekina Subati, wanaelewa. Baraka hubiri maigizo. Binti huyo anajua anachukua picha. Unakuwa pati ya ile eneo. Unamsaidia kumzoei. Tena mimi ndo chawa wake niko Bennett hivi. Lakini ili sasa nisizoeleke. Ndo unakuwa mtoaji. Mpaka naambia, oh, anajipendekeza, oh, sijui kitu gani. Lazima wataongea tu. Wewe kweli? Hata mfano akinuka mama hapa mmoja au mtume mimi natoa shilingi 100,000. Mara mtume mimi natoa shilingi 20,000. Mara mtume mimi nitafanya tufanye hivi na hivi. Na wewe naye unajipendekeza alivyochoka. Wapendwa hao na wana Baba katika jina la Yesu Kristo. Na wataomba. Mimi watumishi wenzangu. Imetokea dada mmoja siku nakumbuka kwenda kufungisha ndoa Singida. Nilitoa gari yangu nilikuwa na Probox ya kazini. Nikajaza mafuta pale tukafungisha ndoa Singida tukarudi. Dada yule ananiambia tu mtume ubarikiwe. Sasa hivi anapiga simu ameolewa siku ni Mnyarwanda yule. Ubarikiwe. Toa utoleo ulipo. Tumeomba sana. Lazima Wakristo wafundishwe. Wanalogwa kwa gharama. Wale wanachinjiwa ng'ombe, wale wanafanyiwa matambiko, watu wanatoka gharama zao. Utakuja kwa mchungaji akwambia nakuombea baba kati. Wanauliza, hivyo namuombea wewe amekupa nini? Sisi tumemloga kwa shilingi milioni. Wewe muombe tu hatafunguka wewe. Maana wakati mwingine tena mtaambiwa sadaka kumuona mtume shilingi 200,000 na wanatoa. Shilingi 500,000 na wanatoa. Wale usikie nasema, mimi hapana, Mimi ninawafundisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa ni mtu uliofunguliwa. Umepiga kazi yako wiki nzima, usishike elfu, ukaja ukajificha ficha, ukasema hii ametenda mema huyu Yesu. Unajibana, unatoa elfu. Sijasema sio sadaka, lakini hebu jiangalie. Angalia mwenzako, hebu jiangalie ulivyokuwa mzuri, unateleza uso, mafuta uliyojipaka wewe, Sabuni uliogea, Unajibana mtume, mimi sadaka yangu na elfu. Na wafundisha na haya masomo mwezi kukuta mahali popote. Na wafundisha na wale wa kwangu watanipokea na wataanza, utashangaa na jikusanya bana mtumishi, nina hata siku nafundisha hivyo wanakaa sikilema, wanajua huyu analinga, anajipendekeza kwa nabii, anajipendekeza ikapanda ikashuka. Leo mimi niko hapa, wao wako wapi? Hao wanajua kama napiga sauti wafuate waulize. Mfuate Mathayo kwa siri, muulize, mwambie hivi mtume alikuwa anahubiri ni ukweli? Mwambie, atasikia huyu jamaa anatoaga, haikoko hivi, anatoaga igizagi. Fuate private. Labda tunaenda hapa nikatae. Huyu jamaa na niko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Lazima waumini wangu nao wafundisha wawe na roho ya utoaji, wasisikie hela mtu anapata mkojo, asisikie hela jamani, chooni ni wapi? Chooni jamani ni wapi? Mtu sadaka kisha ametenda mema. Uimbaji uko vizuri. Tunaomba ndio la kusadaka. Kwa nini watu wamehifadhiwa? Sema kwa jina la Yesu. Sema ninatoka huko. Sema Bwana Yesu, inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Wewe roho ni kamanda. Sema ninaondoka. Sema ninaondoka. Unajua sio baraka tu, hata una mchungaji wako. Unaona mchungaji aliniombea. Mimi natafuta suti. Mpe. Mwambie baba, mimi kula suti, kula sendo. Unaona mchungaji amechoka. Angalie, anatembea upande mguu nani kiatu inaenda hivi. Ni laana unapata wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unapata laana. Mwambie hapana, hebu kula suti na hiyo moka hapo mchungaji, nimekununulia shilingi 100,000 200,000. Itoe kwa ajili ya Mungu. Kwani umepoteza ngapi? Mbesi umechangia ngapi? Sherehe mikutano umekaa na wewe wenzako bwana. Mama unatoa shilingi ngapi? Ah, huyu ni mtoto wangu ameniheshimu sana. Mpaka leo anaolewa hivi. Nitatoa 800,000. Watoto wanafanya. Ya, nitakupa hiyo, Mungu atanisaidia. Wale watu waleta kanisani, muangalie amekamata nyota na mchungaji wake na mtume wake, muangalie huyo amekamata nini? Tolewe kwenye lengo la baraka zako. Kwa Mkristo utaombewa, utafundishwa neno, na wewe kama Mkristo safi na sadaka yangu imefanya kazi na fungu langu la kumi kwa uaminifu, wewe na Mungu wako. Jumapili imefika, sadaka yangu hii hapa ya hiari, fungu langu la kumi Mungu amenitendea, shukrani yangu kama wale wa koma kumi, akaja mmoja, sadaka yangu hii hapa jamani, Jumapili ijayo na shukrani yangu naomba mnisindiki. Yaani Mkristo aliyonyooka. Mkristo aliyofanyaje? Mkristo aliyonyooka. Amenyoka mistake. Ana kuangalia angalia. Amenyoka na anatoa kitu, anambia Bwana Yesu, nimetoa madhabahuni, nifungulie njia Baba. Nifungulie chumba chake, anaenda anamlilia Mungu. Baba nifungulie njia na mimi. Popote alipoficha nyota yangu, popote alipohifadhi maisha yangu, Baba naomba njia. Angalia nimekuwa mwaminifu hata kwenye eneo la utoaji. Unajua pale nimepata 2000 nimetoa 200 yako. Unajua pale nilipata hivi, usiri wako na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unajitoa kwenye kifungo automatic. Mwangalie mwenzako, umeelewa hayo? Anasemaje? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mwambie wewe, ninakutoa mahali ulikohifadhiwa. Ninawatoa watoto wako, ninatoa biashara yako, ninatoa uchumi wako. Sema toka. Mahali umewekwa, mahali umehifadhiwa, unatoka. Mathayo 5:14.
Akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Ninyi, sema mimi ni nuru ya nini? Akasema mji hauwezi kusitirika ukiwa chini. Kuna watu wako chini hawasitiriki kwa sababu nuru iko juu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ninyi ni nuru, sio ya mtaa, ya ulimwengu. Mwangalia mwenzako, mwambie ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni ninyi, akasema ngoja nirudishie. Akasema 5:14, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, ukiwa mji hauonekani. Lazima lile pishi likae juu. Kwa uchawi hawaonekani. Sema kwa jina la Yesu. Sema yoyote yule, inua mikono yako juu. Sema yoyote yule, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka popote walioiba nuru yako, walioiba nuru yako, walioiba nuru yako, walioiba nuru yako, sema ninatoka. Wewe ni nuru. Wewe hujazaliwa tu uzae uoshe vyombo, hapana, ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na umeumbwa muabudu, mtumikie Mungu. Pige Bwana makofi na vigelegele. Unaabudu, unasifu, unashuhudia watu, unasapoti kazi ya Mungu, ndio kazi yako. Ninyi ni nuru, sio ya mkono, sio ya baa, ya ulimwengu. Sasa mtu aliyofunikwa, aliyohifadhiwa, anaonekana? Haonekani. Watoto waliohifadhiwa ndio wale unakuta mpaka matukio yanabadilishwa, au pengine shuleni hawaelewi, wakati wa mtihani wao wanalala.
Alafu mtihani ukiisha anasema jamani, wewe pale ilikuwa ni C badala ya B. Jamani, kumbe namba pale mwisho ilikuwa ni F badala ya Z. Wanakumbuka. Lakini it is too late. Chelewa. Sema kwa jina la Yesu. Fahamu zangu walikoficha, walikohifadhi kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, kwa njia yoyote, sema ninaharibu, sema ninaharibu, sema ninaharibu. Wako watu hawana mawazo mazuri, wazo la biashara hakuna, wazo ya chochote kizuri hakuna. Kila ukimwambia tufanye hivi, haya nakatia huko. Ukimwambia hivi, hapana, afahamu zimehifadhiwa, anatembea gizani. Sasa mtu hapo fahamu zake zimehifadhiwa, mwezi mkapanga naye chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukapanga naye chochote, kwa nini? Akili yake iko duniani. Sema kwa jina la Yesu, akili yangu irudi. 15.
15.
Ndio.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo huwaangaza wote waliomo nyumbani.
Huwaangaza wote, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo wapi? Nyumbani. Wewe ni taa, wewe ni taa au ni giza? Taa maana kwamba anasaidia familia. Taa maana kwamba festival unaweza kusema jamani, leo nitalisha familia. Sasa wewe giza, hata kama nipe 5,000 hapo, nipe 2,000, sina nini, umefichwa. Badala mtoto amlishe familia, baba na mama yake, mama na baba wanamlisha nani? Mtoto. Amehifadhiwa. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyonihifadhi, yoyote aliyonificha, sema ninatoka. Unaweza ukafichwa ukahifadhiwa, uweze amezungumza hapa 15, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo. Wewe ukishakuwa juu utaangaza familia yako. Wewe ukiwa juu utaangaza uchumi wako na biashara yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa chini unaangaza wapi? Na maana tukizungumzia chini ndio sasa hawezi. Jamani, unga kilo moja umeisha hapa, sina. Jamani, pesa za 500 sina. Ndio maisha watu wanaishi hapa. Jamani, sasa tafuta kujipaka hamna, kujipaka hata ya kula. Ule mtu yuko chini ya nini? Ya kiago. Sema kuanzia leo ninatoka chini ya kiago. Hebu jitoe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kiago magonjwa, kiago kuchanganyikiwa, kiago kilichokamata fahamu zangu. Omba kwa bidii. Hebu sema kwa natamani kuwa msaada wa kanisa, natamani kuwa msaada wa watoto wangu, natamani kuwa msaada, kuwa msaada. Uchawi ulionikamata, uchawi ulionishikilia, sema uniachilie, sema uniachilie, sema uniachilie, sema uniachilie. Chochote kile kilichonihifadhi kuwa chini ya kiago, sema ninatoka. Sema ninatoka. Mwambie mwenzako kuwa msaada wa familia yako basi. Oh, luku imeisha, kwa hiyo. Kwa hiyo si ndio? Nini? Ameiko chini ya kiago. Sema mimi kuanzia leo nitaisaidia familia yangu. 16, mchungaji, karibu.
16.
Ndio.
Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Watu wapate kuyaona matendo yenu yaliyo mabaya au mema. Mema. Unapomtendea mtu kama yule, atasema kweli huyu dada huyu anamjua Mungu, kweli huyu baba. Maana wokovu ni matendo. Haleluya. Ni nini? Tanitambuaje kama nimeokoka? Ukiwa chini ya pishi huwezi kwenda kumsaidia ule bibi au ule babu, hapana. Lakini hapa amezungumza vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu, watukuze hata madhabahu ya nuru duniani. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Unapomtendea mtu mema atauliza anasali wapi huyu baba? Mbona mkarimu hivi? Wewe ni mtoto wa nani? Hivi unaishi wapi? Jamani, mimi ni mtoto wa Mtume Baraka. Tuko pale. Ni rahisi hata akaja wapi? Sema kanisani. Sema fire. Sema wewe roho. Pepo uchoyo. Pepo uchoyo. Cheki asemi kwa sababu ameshajua yeye ndio yule chemsha maji, mgeni akija yanakuwa ya kuogea. Akasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze wapate kuyaona matendo yenu ili wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Wewe unakuta mtu anakula pale hata leo hana chakula. Wewe unakula unakula unakula. Mama fulani naomba hata kilo moja basi nikoroge watoto. Ah, sina. Watu wanaringa sana. My friend. Utawaambia tuende kanisani. Wapate kumtukuza Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Na kutoa ni moyo, sio kwamba mtume mimi sina hela. Ah ah. Bwana anasema namtolea Bwana alichonipa, alichonipa. Sasa wewe tena una baba nakutolea. Taki. Nikamwambia jamani, kwa biskuti Na ndio tuko hivi. Taki. Kumbe mimi ndo nataka kumletea hata boksi la nini la biskuti. Akasema mkanijaribu muone kama sitawafungulia madirisha nini. Kumbe sometimes unapotunza mjane, unapotunza yatima, unapotunza mtu alikuwa TB Joshua akasema akiwa yuko chini kabisa. Siku amerudi shuleni amekaa, akaja baba mmoja akamsaidia, akamlipia school fees, akarudi shuleni. Umuona yeye baadaye alikuja kufanyaje? Anasomesha maelfu ya wanafunzi. Kwa mtu mmoja aliowezeshwa kulipiwa nini school. Jifunze kutenda nini? Kutoka sura ya pili, karibu pale mchungaji.
Kutoka sura ya pili
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Ndio.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana. Alipoona kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Akamficha. Sema akamficha. Akamficha miezi mingapi? Huyo ni nani? Huyo alikuwa amefichwa ni nani? Baraka. Aliyofichwa ni nani? Sema Musa. Musa ndo alifichwa miezi mingapi? Miezi mingapi? Akafichwa.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Kando ya mto. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akamfanyia nini? Kisafina. Mwangalie mwenzako, mwambie sasa una miaka mingapi na umefichwa? Mkazie macho, mwambie una miaka 60 na ngapi? Musa alifichwa miezi mingapi? Miezi mingapi? Muulize mwenzako umefichwa na uchawi saa hizi. Leo ndio anamcheka. Umefichwa miezi mingapi? Alipofikisha mstari wa 3, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina. Alipokuwa hawezi kuficha, sema kwa jina la Yesu Kristo, chochote changu kilichofichwa, iwe nyota, biashara, kazi, chochote, mwisho ni miezi mingapi? Mitatu. Wewe una miaka 45 lakini mitatu. Na tayari mama yule akaenda kule, watu wasema jamani, mtoto ana nini? Historia mnafahamu. Akasema basi acha nikamlee mimi hapa. Musa miezi mitatu anampa mama yake ujira, amempa hajampa? Musa miezi kama ile kitabu kile mtoto mami, kichwa. Nimekipenda. Huyo ana miezi ngapi mama? Huyo ana 7. Anaitwa nani? Joshua. Acha bana. Bwana Yesu apewe sifa. Miezi mingapi? Mitatu. Alianza kumwajiri mama yake. Alikuwa amefichwa. Lakini baada ya kufunguliwa, baada ya kukua, akawa hafichiki tena. Wewe una miaka 40, uko wapi? Muulize mwenzako uko wapi? Joshua, tunakuambia usifichike, sawa? Mpigieni makofi na vigelegele. Kuna sehemu unafika ufichiki, wewe unafichika. Ndio maana mahubiri kama yanakupa na kufundisha ili utoke ujihangaishe mwenyewe.
Mwambie Bwana hapana, kuna hapa naenda kutoka. Unajitoa mwenyewe. Huyu Musa miezi mitatu anampa mama yake ujira. Hajaanza kulipwa. Mama Musa alilipwa hajalipwa. Alimchukua ule mtoto akaenda kutuzwa kule. Kumbe ndo mama mtu. Na akawa analipwa. Wewe miezi mitatu mtoto anampa mama yake ujira. Wewe hapo leo hata nikwambia basi baba fulani unga basi hapa ndani mama fulani. Ah, mimi sina. Musa miezi mitatu. Sema kwa jina la Yesu. Nyota yangu itoke